Taarifa kubwa ambayo inaendelea kule Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba wanasiasa nchini Ujerumani wanajadili juu ya jeshi la Ujerumani kuhusika moja kwa moja kwenye eneo la Mashariki ya Kati, hasa pale nchini Israeli. Wanasema mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya chama cha Waliberia cha FDP ameelezea mashaka yake juu ya kuwapeleka wanajeshi wa Ujerumani katika eneo la Mashariki ya Kati. Faber amesema wakati Ujerumani inapaswa kuunga mkono Israeli, lakini itatosha kupeleka silaha Israeli badala ya kuwapeleka wanajeshi. Mwanasiasa huyo ameeleza kuwa hata hivyo Ujerumani haijaombwa kupeleka askari wake nchini Israeli. Maoni juu ya hilo yanayotofautiana pia ndani ya vyama. Kwa mfano, mtaalamu wa sera za nje na ulinzi wa chama cha upinzani cha CDU amesema kwamba Ujerumani pia inapaswa kuipa Israeli msaada wa kijeshi ili iweze kujihami dhidi ya shambulio kutoka nchini Irani. Mwenzake wa chama hicho Johnson Weppas amesema kwamba suala hilo halimo katika ajenda. Pia amesisitiza kwamba msaada kama huo unahitajika ridhaa kutoka katika bunge. Hata hivyo, mpaka sasa Israeli bado haijatoa ombi lolote kupatiwa msaada wa kijeshi kutoka nchini Ujerumani. Hayo yamesemwa na mwanasiasa Andrew Kazi wa chama cha Social SPD cha kansela Olaf Scholz wa nchini Ujerumani.